Sasa cha kushangaza, shida ni kwamba mimi sikuwa nimejipanga. Yaani unajua kuna ile kwamba lengo la kumposa ilikuwa ni kwamba awe mchumba wangu, afu ile mali nilotanguliza asije mtu mwingine akamchukua.
Kabisa kabisa. Eh, soja macho macho.
Macho macho.
Eh,
Kwa dakika za mwisho kaja akaniambia kwamba nimuoe haraka iniwezekanavyo. Kwa mwisho wa siku huwezi amini, hapa nina kipengele cha kwenda nyumbani kukaa na familia yangu ili niweze kumuoa yule binti.
kabisa. Kikubwa mwenyewe hata kama hujajiandaa, kikubwa mwenyewe ndio hivyo tunafuata ndo mkeka kama ulivyosema.
Basi baridi mwanangu, mimi nitamuoa.
Eh, umesikia? Ndo mkeka hiyo hiyo, au semaje?
Fresh mwanangu.
Baridi mwanangu, sasa tufanyeje?
Poa.
Kwa heshima, wewe unaingia Kariakoo.
Baadaye basi. Eh.
Baridi mwanangu, wewe mtani ndo hapa hapa.
Mimi nitatimba baadaye basi.
Eh, baridi.
Bye.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni, mama anauza vitumbua
Karibu mama.
Mwanangu, asante. Haya, habari za hapa?
Mama, sisi tunamshukuru Mungu kama unavyotuona tuko salama.
Haki ya Mungu.
Vipi mama, kwema?
Kwema si kwema mwanangu, kama nilivyokupigia simu, nilivyokuambia nimebanwa, nimebanwa, nimefikwa hapa. Yaani ujanja wangu wote sasa hivi umefika mwisho. Mwenzangu, mkopo huu wa sasa hivi umenikalia kooni.
Mama.
Haki ya Mungu, naomba mwanangu unisaidie tafadhali, kama nilivyokuambia kwenye simu.
Mama ushaanza.
Mwanangu, naomba tu unisaidie safari hii. Nikishamaliza tu mkopo huu kulipa, sirudii tena mwanangu.
Mama bwana, mikopo hiyo sio mizuri mamangu.
Kweli.
Kila siku mama nakuambia kuhusu hiyo mikopo. Tafuta kazi yako mwenyewe tu ya kufanya.
Basi mwanangu, nikimaliza kulipa hii, mimi nitafanya biashara yangu. Nikipata tu hela yangu nafanya biashara yangu nipumzike, maana mimi mwenyewe pia sipendi mwanangu.
Sasa mamangu, hapa nilipo sina hata hela. Yaani kadi yangu ya benki imesitishwa na kazini kwenyewe ndo kama hivyo, yani hata sielewi mama.
Sasa kwa nini mwanangu mpaka umefungiwa? Mungu wangu Mwenzangu hapo tena mimi umenitengua kabisa, nguvu zote zimeniishia ukiniambia hivyo mwanangu.
Yaani sema mama, mimi nitakusaidia. Wewe inabidi unisikilizie hizi siku mbili tatu. Kadi yangu mimi kikaa sawa, mimi nitakupa hiyo hela.
Ndiyo.
Wewe njoo Jumatatu mimi nitakupa hiyo hela.
Mungu nashukuru sana, haki ya Mungu hapa tena tena roho yangu yote sasa imefanya baridi.
Usiponikuta mimi, utamkuta mkwe wako. Nitamwachia.
Mbona nashukuru mwanangu, haki ya Mungu hapo sasa ndio nimepata nguvu.
Mama bwana, mambo mengine usio na nani.
Wala usijali mwanangu, siwezi kurudia tena. Kwanza mimi napenda mimi kukupa mitihani kama hii wala sipendi. Basi sasa mimi tena nisichukue muda, mimi naondoka zangu.
Hata kusubiria chakula nikaandae.
Nakwenda zangu nyumbani, asije baba akarudi akanikuta hapa. Kwa sababu huyu mkwe naye kila siku hodi. Wapi? Mimi nakwenda bwana.
Haya. Haya mama.
Taenda kula nyumbani huko.
Haya, nisalimie ndugu zangu huko.
Haya.
Haya.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni, mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku. Naongea hadi usiku wa manane, kijana kaosha viatu,
Ya, karibu rafiki yangu.
vya damani,
Asante. Bye.
wasichana wanapita,
Nani kalala hapo?
Ah,
harufu ya mafuta
huyu ni Sandra, mke wangu, mke wangu.
Unamaanisha mke wako?
Na hiki ndio nilichokuitia hapa. Nahitaji msaada wako.
Ndio, na katika mzozo ambao nilikuwa DC hapo katikati, nilikuwa nimelala. Wakati nimelala, kuna mtu nilikuwa nachati naye. Na Tabu Miuno. Wakati nachati na Tabu Miuno, kumbe SMS na vitu vyote aliviona. Kaanza kuleta vurugu, ndio tukaanza kugombana naye. Kisha tukafika sebuleni, nikamsukuma na kumtupa chini. Imetokea amedondoka na kuweza kupoteza maisha rafiki yangu. Lakini nimeona hakuna mtu anaweza kunisaidia zaidi yako wewe. Ndio maana nimekupigia simu rafiki yangu.
Dennis, unasemaje?
Ndio, Sandra akapoteza maisha.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unanipigia simu nije haraka haraka hivi?
Hapana, sijamuua kwa kukusudia. Dennis, hakuna mtu wote anaweza kunisaidia zaidi yako. Na ndio maana mimi nimekuona wewe ni msiri wangu, nikakuta tuweze kujua jinsi gani kama tunaweza tukafanya.
Sasa nakwambia hivi, kama umeniita mimi niingie kwenye kesi hii, kesi ni simu, siwezi kukaa na maiti hapa ndani kwako. Dennis, mimi naondoka.
Wewe. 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 Yeyote anaingia humu na ushajua siri yangu, huwezi ukatoka. Nadhani unanielewa vizuri. Mimi si mpumbavu.
Kwa Dennis, ina maana unanilazimisha mimi nikae na wewe hapa na maiti tuko nayo hapa ndani? Mimi nitawezaje kukaa na maiti hapa? Mimi sijawahi, kwanza siwezi.
Wewe, wewe, wewe. Sio kupoteza maisha.
Kwa hiyo unamaanisha na mimi nataka kuniua au?
Sasa huwezi ukatoka humu ndani. Unaelewa vizuri. Wewe ndio rafiki yangu, unaweza kunisaidia. Kivipi utoke? Kivipi?
Sasa kwa mimi nakusaidiaje na maiti humu tukae naye humu humu?
Nataka wazo. Nafanyaje hapa?
Wazo la kusaidia. Fanya harakati mzike huko usiku. Mzike humu ndani usiku. Wewe unadhani hapo utafanyaje? Utapita na nje pale nje. Watu wanakuona wamekaa nje.
Wazo zuri mwanangu. Tunaanza kumzika saa ngapi? Sasa hivi ama kesho?
Fanya kesho. Hivi watu wako nje wanataka.
Hapana. Mimi watu fanya hata sasa hivi kwa sababu huu mwili ukikaa hapo utaoza na tutakuja kukamatwa mzee.
Dennis, lakini hiyo kesi yako baba.
Ni sawa. Tufanye hivyo.
Basi nitakusaidia kuchimbua kaburi.
Tufanye hivyo basi. Tunatoa sasa hivi.
Sasa tunachelewa nini tena?
Odi baba.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku. Mtaa unaongea hadi usiku wa manane. Kijana kaosha viatu, anamka.
Nani?
Yangu. Liko nje. Kwenye kiti. Hapa hapa pozi. Twende.
Wewe hapa. Weka wapi sasa? Wai, mama yuko hapa nje anakuja. Haraka.
Anakuja na nani?
Yuko peke yake. Yuko peke yake.
Sasa kwa nini naye amekuja saa hizi?
Toa uoga. Pokea simu, utabeba wewe mwenyewe.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni.
Karibu mama.
Asante mwanangu za hapa. Vipi mwenzio wa jambo?
Ajambo mama.
Yupo?
Katoka, kaenda kazini.
Maana yeye ndo alioniita hapa. Nimekuja hapa kwa ajili ya mambo yetu haya ya mikopo haya. Kwa ajili ya hela ya marejesho. Sasa tena ametoka.
Oh. Kaenda kazini na akaambiwa kwamba atakaa siku 3. Sasa sijajua kama atarudi hizo siku 3 ama.
Siku tatu anakaa huko huko kazini.
Ndio mama.
Makubwa wenzangu. Basi sasa kama siku tatu anakaa kazini, sijui amesahau kuniambia nisije, maana ndo nimekuja kwa ajili aliniahidi. Basi mimi naenda baba, maana sina jinsi tena.
Kwani mna ahadi yote wewe na yeye?
Kulikuwa na hela za michezo kwenye mikopo huko, kwa hiyo nilikuwa nichukue hela nipeleke marejesho.
Kiasi gani?
50,000.
Sawa mama. Hilo ndo hofu. Subiri dakika moja.
Sawa baba.
Sawa.
Haya. Haya.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua.
Iya mama. Mama.
Oh baba.
Iya mama.
Oh, asante mwanangu.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Sawa mama, karibu tena.
Haya, asante baba. Haya, mimi naenda basi.
Haya.
Haya baba.
Sawa.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku. Mtaa unaongea hadi usiku wa manane. Kijana kaosha viatu, anaota viatu vya damani. Wasichana wanapita, harufu ya mafuta rahisi, lakini
Odi baba.
kwenye harusi.
Odi baba.
Ndoto mfukoni, anauza vitumbua kwenye meza ya mbao. Baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese.
Nini tena?
Mama mkwe alikuwa amerudia tena kitambulisho. Nikwambie kitu, hii misheni itafeli.
Lakini kashaondoka.
Nimechoka.
Mimi naona usiku ndio pazuri. Usiku ndio pazuri.
Sawa.
Lakini kosa ni la kwako, sio la kwangu. Mimi nakusaidia tu kama ndugu yangu.